Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tunakuhabarisha kama kawaida. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Naam, e bwana, sasa kuna sakata ili hapa ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz, msanii kutokea nchini Tanzania, lakini pia Willy Paul kutokea nchini Kenya. Hapa juzi kati bwana, kulikuwa kuna tamasha fulani linaitwa Furaha The City Festival. Hiyo festival bwana ilimwalika msanii Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania kwenda kutumbuiza ama kupiga show yake pale, lakini vivyo hivyo alikuwepo msanii kutokea nchini Kenya Willy Paul, alitakiwa aperform pale. Sasa kuna kitu gani kimetokea? Kuna sintofahamu gani zimetokea kati ya wawili hawa Diamond Platnumz na Willy Paul kutokea nchini Kenya mpaka ikazua mtafaruku wa hapa na pale na kurushiana maneno kadha wa kadha? Ilikuwa hivi: Diamond Platnumz alialikwa kwenda kufanya show katika hiyo festival ya Furaha The City Festival pale nchini Kenya, lakini pia Willy Paul alitakiwa aperform pale. Sasa waandaaji wa festival katika ratiba yao walivyoishusha pale na kuiandika, waliplani kwamba Diamond Platnumz aanze kufanya performance before Willy Paul kuperform. Alitakiwa aanze Diamond Platnumz then aje afanye Willy Paul, lakini hicho kitu kwa Willy Paul kilikuwa kama kimemdiscourage, ni kitu ambacho kilimfanya avunjike moyo na kuanza kwenda kuzua tafaruku kwamba e bwana, mimi ni msanii mwenyeji wa hapa nyumbani, inakuwaje kwamba mgeni anakuja anaanza kuperform kabla yangu mimi, wakati sisi wasanii wa nyumbani tunatakiwa ndo tuwe wa kwanza ili tufanye kama tunamkaribisha msanii mgeni kutokea nchi jirani. Sasa hii imekuwaje? Willy Paul bwana alizua utata fulani pale kiasi kwamba ilimfanya amtupie maneno makali sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alishindwa kuvumilia, akamwambia kwamba Willy Paul, wewe ni mwenyeji hapa, mimi ni mgeni, natakiwa mimi nianze. Lakini pia licha ya hivyo, waandaaji ambao tayari wameshaseti ratiba yao ndo wamepanga hivyo, mimi nianze then wewe ufuate. Imekuwaje unataka kuzua utata wakati sisi wote ni wasanii wa East Africa, tunatakiwa tupendane, tuonyeshane upendo katika vitu kama hivi hapa, ili mradi kesho na kesho kutwa tujue tunafikia wapi. Ile kitu bwana Willy Paul hakuweza kuvumilia kabisa, aliendelea kuzua bonge la zogo kiasi ambacho kilimfanya Diamond Platnumz kuondosha kabisa ile mudi yake ya kufanya performance na kususia show na kuondoka pale stejini, kitu ambacho kilimpa pointi 3 Willy Paul na kupandishwa stejini akitoa maneno ya kashfa akisema kwamba wasanii wa Kenya hatuthaminiki hapa nchini kwetu, lakini wasanii wa kutoka nchi tofauti kama Tanzania wanathaminiwa sana. Diamond Platnumz alitakiwa apande before mimi. Hicho kitu baada ya mimi kuhoji kwa nini imekuwa hivi, Diamond Platnumz amesusia show, lakini kipindi mimi na force nipande kabla ya Diamond Platnumz, kuna wasanii wa Kenya wengi sana hapo nyuma ya stage wamepigwa ili mradi wampishe Diamond Platnumz apande, kitu ambacho sicho cha kweli, ila Willy Paul alijaribu kuongea hivyo ili mradi arudishe trust kutoka kwa mashabiki zake na waendelee kucelebrate ile performance. Na kweli baada ya Diamond Platnumz kushuka stejini, Willy Paul alipanda, alifanya hicho ambacho alichokifanya, na baadhi ya ma-hostess walikuwa wanabedha sana nyimbo za wasanii wa Tanzania. Ilipigwa nyimbo ya Rayvanny pale, host alimwambia DJ, ye bwana, hebu ondoa hiyo takataka. Hichi ni kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tuna update. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji pia wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. E bwana, kufuatia tukio hili ambalo limetokea huko nchini Kenya, kumekuwa kuna uhasama mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul, na kuna baadhi ya mashabiki wa muziki kutokea nchini Kenya wameanza kumtupia maneno fulani hivi Diamond Platnumz na kusema kwamba sisi wa Kenya tunaweza kukupandisha lakini tunaweza kukushusha. Hii bwana inaleta kitu fulani ambacho sicho kizuri, lakini World Trending TV tutaendelea kukujuza, endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.